Leo hii baada ya pesa siku 5 faini la Simba Yanga wanalo, wachezaji wa Simba tunajulikana. Viongozi wa Simba akagundua kuna mtu kapigwa pini, hajui anaingia nani anatoka nani ndani ya uongozi wa Simba. Sisi mashabiki tunampenda Zimbwe, sisi mashabiki tunajua umuhimu wa Zimbwe, sisi mashabiki tunajua heshima ya Zimbwe. Nimekwambiaje? Wakichukua njano, yani wakichukua nyekundu, sisi tunachukua njano. Wakichukua nyeupe, sisi tunachukua kijani. Wakitambulisha mchana, sisi tunatambulisha jioni. Wakitambulisha asubuhi, tunatambulisha mchana. Kaa kwenye kodi, tuishi nao. Zetu na ndio ukiangalia Yanga kila msimu wanahitaji wachezaji wetu. Huwezi jua na wachezaji kuwafuatilia hawatumii. Wanakaa tu benchi, kama Chama kaenda kakaa benchi, unaweza kuuliza kwa nini wanachukua wachezaji wetu? Kwa akili, kwa jicho la tatu unaweza kusema anachukua kwa ajili ya kwenda kujua siri za timu zetu. Kabla Haji Manara hajaenda Yanga, ilikuwepo timu Simba na Yanga zikicheza, mvua ikinyesha Simba anashinda. Ila toka Manara aende kule, hasa mvua ikinyesha Yanga anashinda.
Mandala, habari yako?
Naambia ndugu yangu, mimi niko vizuri, niko poa, niko safi.
Uko vizuri? Taarifa za michezo ambazo zinaendelea hivi sasa ni mara baada ya kuagwa na Captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior pale kwenye uwanja wa Wekundu wa Msimbazi. Hii kwenu wana Msimbazi mmeipokea vipi?
Tumepokea kwa sababu ni mchezaji na mchezaji ana malengo yake, pia ana maisha yake, ana malengo yake. Inawezekana kama mnamhitaji, lakini na yeye anaona ndio mwisho wa kutoa huduma. Na ndio maana kusikiliza msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally anakuambia kwamba chochote kitachotokea kwa Zimbwe ambaye ni Mohamed Hussein ni kwa maslahi ya Simba na kwa maslahi ya Zimbwe. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanyika Zimbwe Junior kuaga Simba Sports Club ni safari mojawapo ya maisha yake ya kimpira, si ndio? Huwezi jua anaenda wapi, japo inasemekana kuna asilimia kubwa Zimbwe anaenda Young Africans ambao ni Yanga ni wapinzani wetu sisi wakubwa, si ndio? Huwezi kumpangia mchezaji, huwezi kumpangia mchezaji na hisia zake, huwezi kumpangia mchezaji na umuhimu wake anaona kwake ni muhimu kufanya kwa kitu kwa wakati huo. Sisi mashabiki tunampenda Zimbwe, sisi mashabiki tunajua umuhimu wa Zimbwe, sisi mashabiki tunajua heshima ya Zimbwe. Zimbwe ni mchezaji captain wa Simba Sports Club. Zimbwe ni mchezaji mwandamizi ambaye akacheza miaka 11 ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo inapofikia mchezaji anapofanya maamuzi, huwezi jua kafikiria nini, kaona nini, ana malengo gani. Yeah.
Wanasema kwamba hakuna pesa ndani ya Wekundu wa Msimbazi. Wewe unaliona hilo?
Si kweli kama unasema Simba haina pesa, wakati unaona kuna wachezaji wapo wa Simba wanalipwa mishahara, tuone mchezaji akidai, hatuoni mambo yote yanaendelea. Lakini Simba ina changamoto zake, lakini sio upande wa pesa. Simba haina shida upande wa pesa. Simba ina pesa, Simba ina tajiri, Simba ina uwezo wa kumlipa mtu yoyote na mchezaji yoyote. Japo ndio maana sisi kutonga tunapigia kelele upande wa uongozi kwa sababu tunaamini timu yetu tuna uwezo, timu yetu ina pesa na timu yetu ina kikosi kizuri. Na ndio maana ukiangalia timu ikifanya vibaya tunalaumu viongozi kuto kusimamia timu na timu kufanya vibaya. Hiyo ndo hali halisi ya timu yetu ya Simba Sports Club.
Hizi hodi zinazogongwa mara kwa mara na Young Africans pale Msimbazi haziwatii uoga?
Uoga lazima utie kwa sababu Simba na Yanga ni wapinzani, ni watani. Na siku zote ili Yanga ifanye vizuri lazima Simba ifanye vibaya. Ili Simba ifanye vizuri lazima Yanga ifanye vibaya. Na tunafanyaje, na tunatumia mbinu gani? Uoga kama unaweza kumchukua mchezaji mwandamizi kama Zimbwe, mchezaji ambaye ana siri nyingi za timu, ana uwezo wa kuongea chochote. Unavyomuita Zimbwe katika timu yako pia huwezi jua unatafuta nini. Kama hivyo Yanga Zimbwe amemchukua, anaweza akawapa backup za Simba Sports, tunaweza tukasema data, anaweza tukasema nini update za Simba Sports Club akazipeleka na Yanga akajua mbinu zetu. Na ndio ukiangalia Yanga kila msimu wanahitaji wachezaji wetu. Huwezi jua na wachezaji kuwafuatilia hawatumii, wanakaa tu benchi. Kama Chama kaenda kakaa benchi, unaweza kuuliza kwa nini wanachukua wachezaji wetu? Kwa akili, kwa jicho la tatu unaweza kusema anachukua kwa ajili ya kwenda kujua siri za timu zetu, timu yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tunaumia na tunaona wazi Kwamba kuna haja kupambana iwezekanavyo kuwazuia wachezaji wetu wasisajiliwe na Young Africans kwa sababu Yanga ni mpinzani wetu.
Kuna haja ya kuzuia wachezaji wasisajiliwe na Young Africans.
Ya, kwa sababu unajua sisi tunaongelea tu kawaida. Umemuona Yanga msimu wa 4 lazima amchukue kama sio kiongozi ni mchezaji wa Simba. Ukifuatilia kuna baadhi ya vitu vyetu sisi vina favor upande wao wao. Kabla Haji Manara hajaenda Yanga, ilikuwepo timu Simba na Yanga zikicheza, mvua ikinyesha Simba anashinda. Ila toka Manara aende kule, hasa mvua ikinyesha Yanga anashinda. Ni moja ya mbinu za hizi timu kujua siri za ndani. Mnapita wapi, mnaingia wapi, mnatokea wapi. Kwa hiyo inawezekana mchezaji anasajiliwa kwa jicho mnaloona nyinyi la kawaida, kumbe mchezaji anasajiliwa kwa jicho la tatu kwa uwezo wao wao, kwa mafanikio ya kwa wao wanavyotaka wao.
Yanga wamefanikiwa kufanya ujasusi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Wakichukua nyekundu, sisi tunachukua kijani. Wakichukua nyeupe, sisi tunachukua njano. Wakitambulisha mchana, sisi tunatambulisha jioni. Wakitambulisha asubuhi, sisi tunatambulisha mchana. Kodi ikaa kwenye kodi.
Kwenye kodi hapo sasa.
Aweka hapo ishi.
Unataka kuniambia bwana Mandala, tufungulie kodi.
Ishi humo mdogo wangu. Ishi humo.
Mandala tuletee watu hao.
Nimekwambiaje? Wakichukua njano, yani wakichukua nyekundu, sisi tunachukua njano. Wakichukua nyeupe, sisi tunachukua kijani. Wakitambulisha mchana, sisi tunatambulisha jioni. Wakitambulisha asubuhi, tunatambulisha mchana. Kaa kwenye kodi, tuishi nao.
Ila bado hamjatambulisha mpaka hivi sasa.
Wamtambulishe Tshabalala afu waone tunamtambulisha nani?
Mnagonga ngome na nyie?
Wamtambulishe Tshabalala afu sisi waone sisi tunamtambulisha nani? Blaza, sisi tuna ugomvi tu na viongozi basi. Simba tuna ugomvi na viongozi ndio hatuwataki wakae kwenye Simba yetu, wanatuharibia. Na tushapata data. Ile press ule ndugu wangu.
Yaani
Ile press tuliofanya sisi hapa. Mpaka leo watu wana maswali, nani wapo nyuma hao hawa?
kiongozwa na Dr. Mo kama ipi?
Ile press mimi Dr. Mo mpaka leo hii
Ya kumpinga Mangungu.
watu wanajiuliza nyuma kuna nani? Ile press imevumbua vitu vingi mdogo wangu.
Tupe Mandala.
Ile press imemwamsha Mo aje aongee. Ile press imemwamsha, amemwamsha watu kina Mangungu waongee ovyo ovyo. Press ina mambo mengi imeamsha. No change, no fans. Ishi kwenye kodi mdogo wangu.
Niishi kwenye kodi.
No change, no fans. Oya, watu mpaka sasa hivi wanajiuliza hawa nyuma hao kuna nani? Ile pesa watu wanajiuliza ule ukumbi tuliotumia unajua bei gani ule?
Kwani bei gani?
Waulize watu wakwambie.
Sinza pale.
Vyombo vya habari vingapi vilikuja pale? Lazima watu waumize kichwa. Na bado sisi lengo letu kuitengeneza timu. Sisi lengo letu kuitengeneza nini? Simba yetu. Tushasema ubovu wa Simba ni huu, hamtaki kutoka, mnang'ang'ania Simba yenu. Simba ni taasisi. Na sio lazima kiongozi kupendwa na watu unaoongoza. Inawezekana kiongozi hauna dhambi yoyote, lakini watu unaoongoza hawataki waongozwe na wewe. Na ndio maana kila msimu lazima utasikia jina moja linatajwa, Mangungu. Kila msimu utasikia Mangungu hatumtaki, Mangungu hatumtaki.
Mnataka Mangungu amfunge Yanga.
Ndio maana nasemaje, sio lazima unapoongoza watu, watu unaoongoza kukubali. Inawezekana una makosa yote, lakini watu unaoongoza hawataki uongoze.
Mambo ya nyota.
Unanielewa vizuri mdogo wangu?
Nakuelewa.
Ile presi Simba wamewekwa mtego. Je, wanachokiongea kina Dr. Mo ni sahihi? Je, wanachokiongea ni sahihi? Leo hii baada ya pesa siku 5 faini la Simba, Yanga wanalo, wachezaji wa Simba tunajulikana. Viongozi wa Simba akagundua kuna mtu kapigwa pini, hajui anaingia nani anatoka nani ndani ya uongozi wa Simba. Kuna mtu kapigwa pini, kavujisha siri, hajui ana mchezaji gani anaachwa, hajui mchezaji gani anasajiliwa. Pini baada ile presi. Oya, ukisikia no change no fans, hilo bonge la tagi. Ushakuona mashabiki wenye nguvu wenye hela? Ndio sisi hapa. Hilo kundi hilo, kama hauna umiliki wa bilioni 1.5 uruhusiwi kuingia.
Kwenye kundi hilo.
Yaani wewe kama njaa wewe chao humu ukai. Hilo grupu kama wewe njaa ukai. No change, no fans. Kama huna utajiri wa kuanzia B1 na kuendelea, hauruhusiwi kuwepo katika hilo grupu. Watu mpaka leo wanaamini sisi ile pesa kuna Jasim Dewji nyuma yetu. Mpaka leo wanaamini tumetumwa na Mo. Hamna Mo aliyotutuma, hakuna Azim Dewji aliyotutuma. Nguvu yetu wenyewe, no change, no fans. Hilo kundi la matajiri hilo, hamna njaa humo. Umo unakutana kina Mandala, umo unakutana kina Dr. Mo, umo unakutana kina Miraji, umo unakutana kina Mnandi, matajiri sio machawa. Jezi yenyewe nanunua jezi 10. Simba peke yangu nanunua jezi 10.
Wewe Mandala.
Peke yangu nanunua jezi 10.
Jezi 10.
Za blue nanunua 3, nyeupe nanunua 4. Umeona? Kwa hiyo tukiona timu yetu inafanya vibaya, sisi tuna uwezo, lazima tupige kelele kwa uwezo wetu. Na ndio maana tumeweza kuita vyombo vya habari vyote. Na ndio maana tumeweza kwenda katika mkutano mkuu katika ukumbi mkubwa ule. Bila mtu nyuma yetu. No change, no fancy. Kundi la matajiri B1.5 uwe nayo ndio unakuja. Ukiwa na laki 4 zako uruhusi kuja kwenye ile grupu.
Mandala, nikikurudisha nyuma, yale maadhimio ambayo mliyaweka kwenye ule mkutano mliofanya na waandishi wa habari, mpaka sasa hivi mmefikia wapi?
Bado anaendelea competition baba. Bado anaendelea.
Sio kwamba wazee waliwanyamazisha.
Mzee gani? Nani katunyamazisha mzee?
Kia, lakini
Wameenda kufanya wapi press bar? Bao kafanya press bar tunyamazishe sisi. Sisi tunyamazishe ili sisi tunyamaze tusiongee. Tujiondoshe Pacome.
mtaka Pacome.
Ili sisi tusiongee tuletee Mabululu.
Lulu na yeye mnamtaka.
Ili sisi tusiongee tuletee Fei. Wao tuletee ipe sisi tunyamaze. Moto unawaka.
Na bado unawaka.
Moto unawaka. Na huu kimya huu wa Simba usio kama ukimya wa dabi. Kimya alafu tunaona na wachezaji wa ajabu ajabu. Ukimya umeleta wachezaji wa kisasa, wachezaji wanaojitambua.